Ebana, hizi hapa ni video mpya kabisa ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa Snapchat wa Shakib, lakini pia ukienda kwenye ukurasa wa Snapchat wa Zari the Boss Lady utaona video mbalimbali ambazo zinamuonesha Tiffah, Nillan, ni Zari the Boss Lady, lakini pia hapa pembeni utamuona Shakib. Shakib sasa hivi yuko South Africa zaidi ya wiki moja, naona alienda pale tarehe 14 kwa ajili ya kumsurprise Zari siku ya Valentine na vitu kama hivyo, lakini hadi leo hii bado yuko pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Sasa bana, kuna vitu ambavyo vimegundulika. Unajua mara nyingi sana siku za Jumapili Zari huwa anatumia muda wake mwingi anatulia pale nyumbani kwake, yeye pamoja na familia yake watacheza na watakula vizuri, na mara nyingi kuna muda Zari huwa anawapeleka watoto wake sehemu watulie, wale vizuri na mambo kama haya. Sasa kuna hii hapa video ambayo inaonyesha ukaribu kati ya Shakib pamoja na watoto wa Diamond Platnumz. Unajua Zari alipata bahati ya kuwa na wanaume mbalimbali, lakini kipindi kile ambacho Zari anabadilisha hao wanaume, kiukweli kabisa utaona wale wanaume walikuwa hawana ukaribu na watoto wa Diamond Platnumz ukilinganisha na Shakib, jinsi ambavyo ametengeneza ukaribu mzuri kabisa na watoto hawa wa Diamond Platnumz. Bana, hebu tazama vizuri kabisa namna ambavyo Shakib na Tiffah walivyo marafiki, lakini pia utaona jinsi ambavyo watoto hawa wanakuwa comfortable zaidi pale ambapo wapo na Shakib na wanapiga story mbalimbali na vitu kama hivyo, na watu wengi wanasema Shakib amevalia hili vazi la ubaba vizuri kabisa hapa, na kila mmoja anamsifia sana Shakib kwamba anamwakilisha vizuri kabisa Diamond Platnumz kama baba wa kufikia wa watoto hawa wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Bana, hapo chini andika komenti yako kuhusiana na jambo hili hapa la Shakib pamoja na Zari na jinsi watoto hawa walivyo comfortable kabisa wakiwa na Shakib. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.